Yes, mambo ni vipi? Mambo ni aje mpenzi mtizamaji? Hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho unafanya kwa muda huu. Mnajua penzi la Zuchu na Diamond Platnumz ni penzi ambalo lilianza kimasihara sana, lakini pia watu wengi hatukujua lingelasti kwa muda mrefu kiasi hiki. Ndio maana pia Zuchu alipigwa vita sana, lakini ni penzi ambalo tunaweza kusema limedumu sana, na saizi wanao mwaka mzima kwenye mahusiano toka tumewajua, na maybe walikuwa hata before hapo. Anyway, sijaja hapa kuzungumzia hayo. Kilicholeta ni kauli ambayo Mwijaku kamwambia Zuchu na majibu ambayo Zuchu ameyatoa, alafu mwisho wa siku yakawa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wakayazungumzia kwa namna tofauti tofauti, wengine wakimuunga mkono Zuchu, wengine wakimponda, lakini pia wengine wakienda viral zaidi na kumtukana Mwijaku kwa kauli ambayo amemwambia bibie Zuchu kumuhusu Diamond Platnumz. Na hili limetokea baada ya Zuchu kushare picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anapromoti kile ambacho wanakwenda kukifanya yeye na Diamond Platnumz tarehe 31 ya mwezi huu Disemba mwaka wa 2022, ikiwa ni siku ya mwisho kabisa ama kilele cha mwaka wa 2022, na wameshatangaza watakuwa na jambo lao pale Ramada Hotel jijini Dar es Salaam. Sasa Zuchu ameuliza are you coming? Alafu Mwijaku akawa moja kati ya watu ambao walipita hapo kwenye comment section na akamwambia Zuchu kwamba tukiingia mwaka wa 2023 mzalie Mwambino. Sasa yeye anachomtaka Zuchu amzalie Diamond Platnumz, lakini Zuchu amemjibu Mwijaku kwa kumwambia aoe. Sasa anasema abadan katu hawezi kumzalia bwana Simba Diamond Platnumz kama asipooa. Hehe. Mwijaku kalifurahia sana jibu la Zuchu, ikabidi ali screenshot na kulishia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story akisema Zuchu ana imani na ndoa. Ndicho alichokiandika Mwijaku, na imekuwa gumzo sana, watu wakizungumzia na kuongea vitu mbalimbali. Lakini pia pale baada ya jibu la Zuchu, komenti za waja zimetiririka kwa wingi sana na nakwenda kuzisoma kama ifuatavyo. Lakini pia muda huo huo wewe pia unanifuatilia hapa na kupa fursa pia ya wewe kutoa maoni yako hapo chini kwa box la maoni. Fanya hivyo na nitapita hapo kusikia mtizamo wako. Sasa kuna shabiki hapa alireply kwenye hiyo comment ya Mwijaku akisema Mwijaku hanaga ushauri wa kujenga, alimlazimisha Kajala kurudi kwa Harmonize kisa kalipwa. Usimsikilize Mwijaku Zuchu, ukimsikiliza umekwisha. Ukizaa utalipaje milioni 600 ya mkataba wa WCB Wasafi? Si ndio utakuwa mtumwa mpaka unaingia kabrini. Tafuta pesa, jenga jina. Diamond ukizaa tu anakuacha kama alivyofanya kwa wengine. Sasa huo ndo ushauri wa huyo shabiki, anamtaka Zuchu asibweteke na kuyakubali maneno ya Mwijaku, instead apambanie ndoto zake, kwa sababu akizaa ataachwa kama kina Tanasha, kina Hamisa, kina Zari the Boss Lady. Kuna mwingine hapa amesema ukija Iringa nina zawadi yako kwa sababu umetaka uolewe, huyo kamwambia hivyo. Kuna mwingine anasema pesa anayo lakini urembo hufikii Tanasha hata kota yake. Huyo anaongelea, anamshushua Zuchu kwamba sio mzuri kama Tanasha. Kuna mwingine anasema dua yako inshallah kwa uwezo wake Allah isipite. Sasa huyo anasema alichokiongea Mwijaku kifanikiwe. Kuna mwingine hapa anasema mimi ni shabiki wa WCB Wasafi kidakidaki, ila Diamond Platnumz akimuoa Zuchu bado sana, ni mzee wa kula na kusepa. Huyo ndo maoni yake, anadai anaamini Diamond Platnumz bado kabisa muda wa kuoa, hivyo atamtumia tu Zuchu na kumwacha. Kuna mwingine anasema he, hakuoe ndio mzalie mwaya. Huyo anacheka kwa sababu anaona Zuchu anaota ndoto za mchana. Kusema we mwehu umzalie bila ndoa kusudi apate kumsema.
Huyo anamwambia Mwijaku ni mwehu, anamshauri Zuchu azae bila ndoa ili apate vya kumsema. Kuna mwingine hapa anasema wewe hapo Zuchu umemsema aolewe kwanza, la sivyo mtoto atamsikia redioni. Huyo ndo Zuchu bana. Huyo amempongeza Zuchu kwa kusema paka aolewe kwanza. Kuna mwingine sema I can't wait kuona combination ya Zuchu na Diamond Platnumz wallahi, maana original yao kabla ya pesa inafahamika, asio wa kike tu itakuwa ni huzuni. Ehe, huyo anasema mtoto wao atakuwa sio mzuri kwa sababu wamependeza kwa sababu ya pesa. Jamani, jamani, jamani. Kuna mwingine sema ndo mpaka kuoe umletee Simba mtoto wa halali. Huyo akasema hivyo. Kuna mwingine sema atuoe pia akuoe na wewe du. Oho. Kuna mwingine hapa amesema Zuchu wewe uolewe na Diamond Platnumz akuchezea alafu watu heli hao waliopita walitoa kopi. Huyo kaongea maneno. Lakini kuna mwingine hapa ameidedicate message yake ndefu sana kwa Mwijaku akisema wewe Mwijaku una watoto wangapi? Hata macho yako mawili wewe umekalia mmoja tu kama kinyoleo cha mbegu nini. Hata huyo mmoja uliye naye anatupa wasiwasi, yawezekana sio wako. Zuchu wangu alitufungua macho, hawezi kuzaa maana yeye sio ng'ombe. Mnafiki wewe, tupishe sie, kaa na Hamisa wako uliyesema ni mtamu utadhani ulimuonja. Pia angekuwa mtamu kama unavyomsifia wewe, asingezalishwa na wanaume wawili tofauti, kisha wote wasifurahie huo utamu na kuamua kuishi naye ndani ili wajilie huo utamu kwa kujinafasi milele. Hujielewi kabisa wewe, baba mtu mzima hovyo, una kazi ya kusifia mwanamke mwingine mtamu ili hali una mke wako, kisha unajiona una akili eti Hamisa anajua kupika, huku hata maharage ya kukata, vireja, katres, tembele, biriani na njegere nazi hawezi, hata chai hajui kupika, kazi yake kubanika kucha. Na wewe ndio ulisema msomi una PhD, mbona yanakushinda? Yes, comment zipo mingi mno, ila kwa ufinyu wa muda naomba nikomee kwenye hiyo. Endelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha sana kwa upande wangu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya.